Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allah kwa dakika 10 tutazungumza umuhimu wa mtu kuhifadhi ulimi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu akaona vitu viwili kuwa ni muhimu binadamu asikose katika maslahi ya kuishi kwake. Yaani vitu hivi muhimu viwili katika umbile la mwanadamu, atakapokosa basi atakuwa amepungukiwa sana katika maisha. Nao ni ulimi na tupu, alfarj. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuambia kutaka kujua kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa na utendakazi wake uko, akasema alam naj'al lahu ainaini, kwani mwanadamu hatukumjalia kumpa macho mawili? Na mwanadamu akikosa macho mawili huwa amepungukiwa sana. Chooni mpaka apelekwe, msikitini mpaka apelekwe, kula mpaka umshike mkono umwelekeze katika sahani. Yani mitihani yake ni mingi. Mwenyezi Mungu akatanguliza sema alam naj'al lahu ainain, mwanadamu si tumempa macho mawili apate kutizama, kuyafanyia kazi, asome Qur'ani, aende msikitini, aone la kheri, aone la shari, aone la sawa, aone la makosa. Hatukumpa haya macho mawili. Kisha Mwenyezi Mungu akasema walisanan, tukampa na ulimi, wa shafataini. Shafatun ni mdomo, shifahun ni jamu, wa shafataini na midomo miwili, ili mdomo huu apate kuzungumza na wenzake kuelewana, ili mdomo huu apate kutoa maneno ya kheri, ili mdomo huu apate kuwalingania wenzake, ili mdomo huu apate kusomea Qur'ani, ili mdomo huu awe ni mwenye kufanyia kazi ya kutafutia riziki yake na kuelewana na watu. Asa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, ma akthara ma yudkhilu an-nasa an-nar, kitu gani kitawapeleka watu sana motoni? Aliulizwa masala mawili, ma akthara ma yudkhilu an-nasa al-janna, kitu gani kitawapeleka watu peponi? Mtume akasema taqwallahi wa husnul khuluq, kumcha Mungu na kuwa na tabia mzuri. Akaulizwa kisha ni kitu gani kitapeleka watu zaidi motoni? Mtume akajibu akasema al-lisanu wal-farj, ulimi na tupu. Huu ulimi huu katika viungo ambavyo kwamba vahitaji mwanadamu kuvikontroli basi ni ulimi. Katika kiungo ambacho mwanadamu anahitaji kukitia adabu na akifunge jela ya maisha pasina kuutolea inde ni ulimi. Kwani wangapi wametengekana na wake zao, wameachana na wake zao na nyumba zao kuvunjika kwa ajili ya ulimi? Wangapi wamekwenda jela ya maisha kwa ajili ya ulimi? Wangapi ambao wameharibikiwa katika kazi zao kwa ajili ya ulimi? Wangapi ambao wanatoka katika Uislamu na kuritadi kwa ajili ya ulimi? Maafatu lisan ni mengi sana, maafa ya ulimi ni mengi sana. Wanasema Waarabu, in kana alkalamu dhahabun, in kana alkalamu fiddatun, Kama inkana asukutu fiddatun, kama kunyamaza ni fedha, kama kuzungumza ni fedha, fasukutu dhahabun, basi kunyamaza ni dhahabu. Kama kusema ni fedha, basi kunyamaza ni dhahabu. Ihfadh lisanaka, uhifadhi sana ulimi wako. Wa idh lam tahfadhha, na usipo uhifadhi ulimi, yuridka ila alhalaki, utakupelekea katika maangamivu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alipokuwa amekwenda Isra na Mi'raj, aliona ng'ombe ametoka kwenye tundu ndogo sana, tundu ambayo hata mkono wako hauwezi kupita, lakini kwenye ile tundu amepita ng'ombe mzima, ametoka vizuri sana. Lakini Mtume akamuona wakati anataka kurudi, anang'ang'ana kwa kichwa chake na pembe, amekosa kupita kabisa, mpaka pembe zimevunjika kwa kutaka kupita kwenye ule mlango aliopita kwa nguvu. Mtume akamuuliza, man hadha ya Jibril, ni nani huyu Jibril? Jibril akamwambia, huyu ni mtu katika ummati wako, atazungumza neno, atalitoa neno kubwa katika mdomo wake, kisha atataka kuliregesha lile neno ili lisisambae na alitoweza kurudi. Ndugu zangu katika imani, siku zote ukizungumza neno ni kama risasi. Nani amewahi kuona risasi ikirudi kwenye tundu yake? Kuna mtu ashawahi kuona risasi ikichomoka? Imechomoka, ima ipige hewani au iingie ukutani au impige mtu imuue au ifanye madhara yoyote. Basi maneno ni kama risasi. Waweza ukamwambia mwenzako neno ukadhania kwamba hili neno gani hili la mzaha? Neno lile la mzaha likaweza kuleta vita, watu wakakosana, kukapiganwa, watu wakamwaga damu, watu wakauana kwa ajili ya neno lako moja tu. Uhifadhi ulimi wako ndugu yangu. Na siku zote wenye hikma, mtu mwenye hikma ni yule ambaye kwamba haongei sana, na hii ni nadra sana kupatikana kwa watu. Mnapokutana maskani au kazini, kuna watu wengine huwa hawaongei. Wewe utaongea tu, umzungumzishe, uongee, yeye anakutizama tu, na akizungumza hazungumzi mpaka kwa dharura, na akizungumza huzungumza mara moja peke yake na akaeleweka, kwa sababu miktharul kalami qalilul aqli. Waarabu wanasema ukimwona mtu ana maneno sana, apenda kuongea, basi jua ana upungufu wa akili yake, si timamu. Mwanamume haongei sana, mwanamume ni vitendo. Na ukiuhifadhi ulimi, basi hakuna mtu atajua siri yako, na mtu hawezi kukusoma uko vipi. Maadamu ulimi wako umeuhifadhi na umeushika, wewe unaukontroli vizuri, hawezi mtu kukugundua kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Lakini ikiwa mlimi wako kila jambo unaongea, kila ukikutana na watu wewe unaongea, nyumbani kwako wewe ndio muongezaji sana kuliko mkeo. Mke wako atakusoma, atasema huu ni kama mbwa koko tu, wale vijibwa va mashambani shambani hulia tu, hawaumi. Basi mke wako atakuwa ashapata somo la kukusoma. Huyu ni mtu wa kuboboeka tu, huyu ni mtu wa kubwabwaya tu, kazi yake ni kupiga kelele tu. Lakini mwanamume haswa haongei mpaka kwa dharura. Ukiingia nyumbani unatoa sura nyingine, wakati ukikasirishwa unakasirika, wakati ukifurahishwa unafurahika, time zingine unakuwa serious mpaka mke wako ashindwe kukusoma, huu ni vipi huyu, mbona mimi usimwelewi, mbona huyu siri zake sizijui. Na hii ndio muhimu wa mtu kushika ulimi wake, sio kumpa mke wako siri zote ulizonazo. Mpaka wengine akiwaambia wake zao, mke anamwambia mwezi umeisha, mbona sijaona pesa mimi? Amba mke wangu mimi sijalipwa. Mke wake anamwambia lete namba ya bosi, na yeye anatoa, chukua mke wangu kama uamini. Anatoa namba ya bosi, mwanamke anampigia bosi, mbona bosi mshahara umechelewa? Bosi anambia subiri kidogo. Huo si wanaume. Mwisho utakuja kuumbuka mbele za watu, sababu ashakutawala amekutia mkononi. Mwanamume anaongea wakati wa dharura. Na hebu jizoeshe kuhifadhi siri yako.
Ilimtokea kwa Bwana Mtume Muhammad siku moja, jamaa Hafsa alikuwa ametoka nyumbani kwake kidogo. Sasa Mtume akaingia na Mariatul Qibtiyya, alikuwa ni mke wake, kwa sababu amehalalishiwa wanawake ambao kwamba wamewamiliki na Mtume. Mwanamke yoyote akiwa yeye ataka kumuoa ni ruhusa kwake. Sasa Mtume Mariatul Qibtiyya ameingia naye kwa Hafsa, mara Hafsa mwenyewe akaingia akamshuhudia huyu hapa Mtume na Mariatul Qibtiyya. Ah, ya Rasulullah, kwangu kitandani kwangu. Mtume akamwambia naam, hii ni halali yangu, lakini kwa kuwa nimekuja kwako na kuambia maneno Hafsa ya hifadhi na sitaki nisikie kwa mtu yoyote. Mimi kuanzia leo kwa ajili yako Mariatul Qibtiyya kwangu mimi ni haram, sitolala naye tena, lakini iwe ni siri yako wewe na Mwenyezi Mungu na mimi. Hafsa ikipambauka asubuhi alikwenda kwa Aisha akamwambia, bwana, nimepewa siri lakini usiseme ni mtume ule. Siri gani nimeambiwa? Mtume ameniambia kwa Mariatul Qibtiyya ndio ameachana naye. Sasa hapa zikashuka aya ikaanza mwanzo, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Riwaya zingine nasema ilikuwa ni tende, mtume akasema sili tena tende, wengine nasema sili tena halua. Riwaya sahihi hasani hii, asema Mwenyezi Mungu akamwambia lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, mbona wewe waharamisha kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuhalalishia? Tabtaghi mardata azwajika, wewe wataka kuwaridhisha wake zako. Wallahu ghafurur rahim, qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum, Allah amewafaradhia wale watumwa ambao kwamba mmewamiliki kwa mikono yenu ya kulia. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya baada za kushuka ndio akasema wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha, Mtume alipofanya siri na baadhi ya wake wake, mke wake huyo akamwelezea habari za Mariatul Qibtiyya, akaenda akazitoa. Falamma nabba'at bihi qalat man anba'aka hadha, Mtume akamwambia wewe Hafsa, habari umekwenda kuzitoa zile. Sikutoa mimi. Akaambia umezitoa. Mwenyezi Mungu ameshusha Qur'ani, man anba'aka hadha, nani amekwambia kwamba mimi nimezitoa? Mtume akamwambia naba'ani al-alimul khabir, Allah ndiye amenipa habari kwamba wewe siri umekwenda kutoa. Wazee wa zamani wakasema siri yako ukishindwa kuizuia, sikia vizuri eh? Asema siri yako ukishindwa kuizuia na mwenzako ukimpa atakutolea. Jua miko mwenyewe umejivunjia. Mtu siri husema na wake moyo. Ihfadh lisanak, uhifadhi sana ulimi wako. Siku moja kulikuwa na watu katika gari, wawili wamekaa sehemu moja na mtu mwingine amekaa pembeni, wakawa wanazungumza Kizungu. Wanamwambia yule, huyu mwambia mwenzake, ile briefcase sina shaka ile imejaa pesa ile. Kwa hivyo huyu jamaa tutakwenda naye sisi unyo unyo sambamba mpaka kiteremka, akiingia kichochoroni tutampiga kisu tumuue, tumpokoje briefcase. Yule jamaa amekaa tu, haulizi kitu, amefunga ulimi wake. Wale wakawa hupanga sasa, wale wakawa hupanga, sema huyu mtu ni mtu na nguvu zake, tutamuua vipi? Mipangilio ile ya kumnyang'anya huyu, tutampiga rungu akiingia kichochoroni, baada ya rungu tutamkata kichwa, tutampokonya briefcase. Ule amwambia tusimuue, sisi tuinyakue, tuipore. Wakaenda mpaka wakifika karibu na kuteremka, yule jamaa akamwambia, jamaa, ya nini kuniua? Wao walidhania kwamba kile kizungu akijui. Akamwambia, ya nini kuniua jamaa? Hapa hakuna kitu, kuna tishu, kuna na vikoi viwili, kuna na kofia, msiniue bure. Akawafungulia. Jamaa wakastaajabu, wasema oh, kumbe wajua na kizungu. Ndio uzuri wa mtu wa kufunga ulimi, akanyamaza. Wewe wajua Kizungu, huyu wajua Kiarabu, yule wajua Kisomali, huyu wajua Kiswahili. Watu wakiongea, wewe tulia tu, waache tu wazungumze. Usipende sana kuzungumza, yani kutia ulimi wako katika maneno yasiokuhusu. Ma dakhala ma la yaanihi laqiya ma la yardhihi. Mtu anaingia katika maneno yasiomuhusu atakwenda kuyakuta mambo ambayo kwamba hayakumridhisha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al alsinatana dhakira wa qulubana khashi'a wa ajsadana 'ala albala'i sabira birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.